Hata ukisema siku fulani hapa kutakuwa na maombi, hawaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasaidika namna gani ikiwa hautaki kuomba? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaki kufunga. Tunaongea kuhusu kufunga na kuomba, hatuongei kuhusu kuomba peke yake. Tunaongea kuhusu maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kibali utakipata vipi wewe? Utafanikiwa namna gani? Utaendelea namna gani? Utavukaje pale ambapo mapepo wamekuwekea kizuizi? Kuna vizuizi ambavyo vimewekwa katika ulimwengu wa roho na mapepo na wachawi na waganga, ili uzuiliwe kupata kile ambacho unatakiwa kukipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na maombi hivyo vizuizi vinapasuka na unapita, kwa sababu unapojaa nguvu za Mungu hawataweza kukuzuia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa tukapelekwa katika kitabu hiki cha Esta, Esta mlango wa 4 mstari ule wa 12 mpaka 17 na Esta mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa kuna mipango ambayo imepangwa na wale watu ya kwamba Wayahudi wauawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana hata wewe pia kuna mipango imepangwa ya kwamba wakufanye mambo fulani, aidha wakuue ama kuna mambo fulani wamekupangia wakufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La, nikisema sio mimi, sema sio mimi, sio mimi, hawatanipata kwa jina la Yesu.
Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Hawatanipata. Jina la Yesu.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo, wachawi, waganga. Hata kuna watu si wachawi, kuna watu si waganga, lakini wana mipango mibaya juu yako, hawatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatakupata. Nasema hawatakupata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jamaa amepanga mipango ya kwamba Wayahudi, yaani taifa la Mungu, wauawe. Uzuri wao ikawa kwa jumba la mfalme kuna Myahudi mwenzao ambao alikuwa ni Esta, amechukuliwa kule kama malikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakajua wazi ya kwamba watasaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipopata habari ile ya kwamba wamepangiwa mipango ya kuuawa, basi ikabidi watume ujumbe kwa Esta, wakamwambia ya kwamba wewe uko humo katika hilo jumba la kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua unaweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aliyetuma ujumbe akasema ya kwamba hata kama hawatatusaidia, Mungu wetu atatoa njia nyingine sisi tusaidike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua maishani unaweza ukawa umeamini ya kwamba mimi mahali fulani kuna mtu ambaye atanisaidia, lakini kumbe yeye akawa yuko kinyume cha wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu naye ni nani? Akisema utafanikiwa, hata asipokusaidia wewe utafanikiwa vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika njia zako ninaamurisha ya kwamba ufanikiwe by force by fire kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaamini ya kwamba mahali fulani kuna mtu ambaye atanisaidia, kumbe hilo hata ndo lingine lijinga lenyewe kabisa. Hata hakuombea mazuri, hakutakii mazuri, lakini hata kama yulo yupo hatafanikiwa, maana wewe utafanikiwa hata pasipo yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio wanamwambia Esta, hata kama wewe hautatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali pale, hebu rudi pale, rudi pale Esta, rudi pale, tupaangalie pale Esta anasemaje pale Esta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika Esta pale mlango wa 4. Pale. Aha. Kuanzia pale 13, hebu soma.
Naye Mordekai,
14, 14, 14. Kwa maana
kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akinyamaza huyo ambao ulikuwa unafikiria atakusaidia, lakini kutakutokezea msaada mwingine ili wewe usaidike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akinyamaza wewe hautamalizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu anatoa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akutolee njia nyingine, hata kama mtu amekataa kukusaidia, Mungu atoe njia nyingine ili usaidike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Pokea.
Mungu anatoa njia nyingine, hata kama mtu akikusaidia, Mungu atoe njia nyingine ili usaidike kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea pale mbele. Aha. Hapo mbele njia nyingine ila
Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule aliyekataa kukusaidia yeye ndiye atakayepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyekuwa ana uwezo wa kukusaidia lakini akakataa kukusaidia, yeye ndiye atakayeangamia. Wewe hautaangamia, utafanikiwa by force, by fire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Yaani Wayahudi wamepangiwa kuuawa, yaani wewe umepangiwa kuuawa na magonjwa na visirani na vituko. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui ya kwamba mtu yoyote aliyeokoka hawezi kufanya jambo lolote, maana hata maandiko anasema kwamba hapana uganga wala uchawi kwa nyumba ya Yakobo. Hapana, haufanyi kazi. Kama upo ufe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi, uganga, kama upo kwa nyumba yako ama uko wapi, ufe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa hayana nguvu juu ya mwili wako, hayatakumaliza. Kwanza yatatoka by force, by fire.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wamepanga kukumaliza, watamalizika wao, na Mungu awagonge, awatandike, ili ya kwamba wafe wao, wakione wewe unatembea kifua mbele ukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia usiwe na huruma na mtu lolote linaitwa lichawi ama ni mganga ama ni mtu ambalo halitaki wewe ufanikiwe. Hakuna. Fyeka yote. Bwana Yesu asifiwe. Sema fyeka.
Fyeka.
Sema fyeka.
Fyeka.
Achilia upanga wa shingoni, unakata shingo. Bwana Yesu asifiwe. Ukilenga usilenge mahali pengine. Andati iye. Piga kichwa, piga hiyo shingo, kata hiyo shingo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona tukipata nyoka tunakata shingo, hatukati mkia. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kata shingo. Tuwakale ho milioni, kata shingo. Bwana Yesu asifiwe. Liende na huko likakufia mbele. Kikubwa tutaenda tutakula pilau. Siku hizi hata watu wananunua madera, wananunua vishutu. Jana niliwaona wamevaa maji. Yaani watu wana mazishini kumbe wana raha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuacha michawi tu, michawi na kuchezea. Hakuna mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. So maombi yanasaidia, yanakufanya unapata kibali. Na walipotuma ujumbe kwa Esther, kiukweli ujumbe ule Esther alienda kupokea kwa sababu yeye pia alikuwa ni Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu mahali anaweza kukusaidia, ujumbe huo asiukatae, asimame akusaidie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akusaidie, asimame akusaidie kwa jina la Yesu, utasaidika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Esther akapewa ujumbe na akaukubali. Esther akachukua wenzake wale ambao walikuwa wanafanya kazi pale ndani, ijapokuwa yeye alikuwa ni malikia, yeye alikuwa ni mke wa nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua mamaizi wake wale wafanyikazi wake, akawaambia sote tutafunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sote tutafunga. Tutafunga. Na wale kule wakachukua maombi ya mfungo wa siku 3. Wanamwombea nani? Wanamwombea Esther ili ya kwamba anapoenda kwa mfalme akapate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe pia unapofunga na kuomba upate kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Upate kibali kwa mfalme, upate kibali kwa Mungu kwa ajili ya hitaji ulilonalo, ukalipokee kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanachukua maombi, wanamwombea Esther ili akaingie kwa nyumba ya mfalme, akaingie huko, na wala ilikuwa si zamu yake, wakati wake ulikuwa haujafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwombea na yeye mwenyewe pia akaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zilipotimia za maombi, Esther, Biblia inasema kwamba akavaa nguo zake za kifalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfalme huendi hivi hivi, si ati uende na kamtandio kako sijui kameweka hapa sijui. Kwa mfalme unaenda kishawa kiufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akavaa akaenda. Sio kisheria, ilikuwa si rahisi ama si sawa kwako wewe kuenda kwa mfalme kabla zamu yako kufika. Maana ukienda hapo kabla zamu yako kufika, sheria ni uwawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maombi walioyafanya yaliyeyusha, yalivunja protocol, yalivunja zile sheria zikaondoka, kwa sababu Esther alikuwa amejaa nguvu za Mungu, amejaa uwepo wa Bwana, amejaa utukufu wa Bwana. Akaingia kwa mfalme, mfalme nguvu za Bwana zikamsababisha akamnyoshea fimbo ya dhahabu ya kwamba ni amani, ya kwamba umekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe kama si siku zako za kupata hicho kitu unachokiomba, ukipate kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipate. Kama ilikuwa ni upate mwaka ujao, ukipate wiki ijayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hayo maombi yanasababisha mpaka vitu vingine vinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio yule alipoanza kuomba Hezekia, ameambiwa aageage watu wake, atengeneze mambo ya nyumba yake. Alipoanza kuomba, Bwana Yesu asifiwe, Mungu alibadilisha maneno yake, akamwambia nabii, enda ukamwambie ya kwamba hatakufa, nimemuongezea miaka 15.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kusema, lakini unapoingia maombi akaona ya kwamba hiki kitu ulikuwa ni ukipate miaka 5 ijayo, lakini kwa sababu umeomba, umeingia maombi ya kufunga na kuomba, ikabidi akupatie kabla hiyo miaka 15 upate wewe katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wakati haujafika, lakini unapoomba na uzuri wake, kesho tunaanza maombi ya siku 7 mpaka Jumapili, unapofunga utakipata, hata hiyo maneno itafutuliwa mbali na utapata tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kwamba nitapata mwaka ujao, sijui miaka 5 ijao, hakuna, inafutiliwa mbali kwa sababu ya maombi yenye utaomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kibali unaenda kukipata kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe serious. Tuwe serious. Ukitaka kwenda mbali, ukitaka kufanikiwa maishani mwako kwa yale mambo unayoyataka, sikiliza na utii na ukapate kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Esther akafika kwa mfalme. Amefika pale, akanyoshewa fimbo ya dhahabu na akaenda pale. Mfalme anaanza kubabaika, anaanza kuongea mwenyewe. Haya, una nini? Umekuja hapa una shida gani? Mimi unaona mimi, unaona mimi ni mfalme, mimi ni mumewe. Sasa mimi hata kama nani amekuuliza? Bwana Yesu asifiwe. Esther hajaongea chochote, yeye anaanza kuvunjika vunjika. Kwa hiyo mimi unajua nitakupatia hata kama ni nusu ya Kenya, nitakupa kuanzia pale pale Ukambani kwenda mpaka nani amekwambia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani maombi yanafanya mambo ya ajabu. Wamekupangia kukumaliza, hawatakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wamekupangia magonjwa, kwanza hayatakaribia kwa hema yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yapo tayari hayatakumaliza, hata hayo ndio yatakwenda, yatatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yote yatatoka, yataondoka, yatoke ndani yako, yaende kuzimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yapende yakatae, yatatoka kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu Kristo makofi mazuri.
Hapa hatubembelezani na mapepo, sisi hatubembelezani. Hapana, lazima yatakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Hey, lazima kile unachokiomba ukipate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wakamwambia Esther, hata kama hutatusaidia, kuna njia nyingine itatokelezea ili sisi tuokoke, hatumalizwi. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote aliyeokoka hamalizwi, hamalizwi na wachawi, hamalizwi na waganga, hamalizwi na hali yoyote ile, hamalizwi. Wewe unaishi milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa hayana nguvu kwa mwili wako, hayana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Anakwenda pale, mfalme anaanza kuongea. Oh, unajua mimi nitakupatia Bwana, wewe hata usijali, sijui na nini. Chenye kilifanya itendeke hivyo, aende akubaliwe, yalikuwa ni yale maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mtumishi naye akasema kitu hapa kuhusiana na safari ya Ruto kule Ganze. Yule jamaa lazima awe aliomba, akamwambia Bwana, ninaomba unipe nafasi, ninaomba wakati huu, msimu huu uwe msimu wangu wa kunibariki. Nikaenda nikaingia pale bila kuuliza ruhusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unafikiri kuingia kwa rais ni mchezo? Pale ukipenya yale maeneo, wacha kwenda mpaka yule akaenda akamsinja mkono namna hii. Ile basi alikuwa ni achukuliwe pale, awaingie na huko, akapotezwe huko mbele, mtafute mpaka mshindwe. Lakini kwa sababu rais naye ana moyo wa Mungu ndani yake, na alimuona jamaa hakuja kwa ubaya, hata ameshika Biblia, akatoa amri akasema, mwacheni huyo, tulizeni hapo, tutaongea baadaye. Sasa hivi yuko hapo poti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa amri ya mfalme, kwa amri ya rais, enda umpe kazi nzuri sana hapo poti. Tena niambie mmemweka mahali pazuri. Tena si kibarua, anaingia hapo permanent na benefits zote za mtu ambaye analipwa permanent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kibarua. Haleluya.
Amen.
So alipata kibali, na kwa sababu yule mfalme aliyekuwa pale ni mfalme ambaye ni ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mkristo mwenzetu, ana roho ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya yale ambayo yanasemwa huko, yule ndugu yetu, Bwana Yesu asifiwe, ametakaswa kwa damu moja pamoja na sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ndugu yetu. Natoke, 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 aende wapi? Unataka kuleta nani? Wachawi hatuna haja nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaenda wewe, hatuna haja na wachawi. Kenya ni ya Yesu na kila mmoja ana udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe unao. Mbona wakesha na simu mpaka saa 8 unaangalia TikTok za kijinga? Mbona? Haleluya. Kiambua kila mmoja ana udhaifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Mbona watengeza TikTok za maajabu maajabu? Haleluya.
Amen.
Mbona waandika message kuzifutafuta kwa mume mwingine? Mbona wasidelete? Ungeziwacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mbona si ungeziwacha? Ama na si nzuri, si uziwache. Andika tu na usiwache hivyo hivyo. Aje aje. Mbona unaweka password simu yako? Kwa message password, kwa WhatsApp password, kule kwingine password. Si wache hivyo hivyo. Tena mwambie mume wako ya kwamba password ya simu yangu ni 2234. So ukiona imeingia message wewe chukua uangalie. Mbona humwambii? Naona ndakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba jamaa, maombi yalisababisha mpaka Esther akaenda akakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe msimu huu utakubaliwa. Unataka kuomba nini kuanzia kesho? Tunaenda siku 7. From tomorrow, siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya 7 tunakuja kumalizia hapa. Na ninaamini ya kwamba kile utakachokuwa umeomba utakuwa umekipokea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliongoza tu ya kwamba tukapate kumwambia Bwana breakthrough za kuhusu pesa. Maana watu wanataka pesa. Ama wewe unataka kitu kingine wewe? Hutaki pesa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukapate kuomba breakthrough za pesa. Sabuni ya roho.
Kidunia kinasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ili upate amani, ili ujue uko ndani ya ufalme, ili ujue kwamba Yesu yupo, tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na sote tutapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata kibali hata kama ilikuwa imepangwa ya kwamba hiyo pesa utaipata baada ya miaka 10, itavutwa uipate. Bwana Yesu asifiwe. Itavutwa, hizo siku zitavutwa, ilete hapa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Aidha ndani ya hizo siku 7 ama ikipita siku 7 break kidogo tu utazipata tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mipango yako ninaamurisha upate kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ufanikiwe. Chochote unachokiomba kwa Bwana, pokea hiyo, fanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto amethibitisha. Waefeso pale 6, Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 12 anasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe hodari, maana ufalme ambao tuko ni lazima tuwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kina Esther, hawa Wayahudi walipopata habari hizo ya kwamba eti kunapangwa mipango ya uwawe, hawakuangalia ya kwamba ni mwanadamu tu ndiye atakayetuokoa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Akili zao zilikuwa kwa Mungu, ndiposa wakajua ya kwamba jambo hili litakuwa rahisi tunapolikabidhi Bwana, tunapoomba Bwana wetu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio wanamwambia Esther ya kwamba hata wewe kama hutashughulika tena, Mungu wetu atatoa njia nyingine, sisi hatutamalizwa, lakini wewe na mlango wa baba yako ndio mtakaomalizwa, maana utakuwa umekataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikakwambia kama kuna mtu mahali ambaye inafaa kusaidia lakini amechukuchukia, hataki kukusaidia, basi yeye ndo ataangamia, wewe hautaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe hautaangamia. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hila, kuna mipango, kuna njama ambazo huwa zinapangwa kwa ajili yako. Ninazikatilia mbali, ninazifutilia mbali, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kile wanachokipanga ninakifuta, hawatafanikiwa. Ninafuta 7 mara 70, ninazifuta kwa jina la Yesu Kristo, hawatafanikiwa. Na hivyo ndivyo ilivyo. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Sisi kazi yetu ni kuongea na kutabiri hapa. Hata kama walinena maneno yao ya kipumbavu, hayo maneno na yazima na yafutilia mbali, hayatatendeka, haitatendeka vile walivyoyasema. Kama ni laana na zizima, zikazime kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yoyote ambayo yako katika anga, ambayo yalinenwa kinyume cha maisha yako, hayo maneno na yaweka chini na yanyamazisha na yafuta kabisa, yasionekane tena, kuonekane tu maneno juu ya anga ya kwamba huyu ni mbarikiwa, huyu anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Malaika waje na mabango kwako wayaweke hapo ya kwamba huyu ni mbarikiwa na huyu anaenda kufanikiwa by fire by force. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuandikwe hapo ya kwamba huyu harogeki, huyu hamumwezi, kwanza mkiendelea sana mtakufa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuandikwe hapo ya kwamba benefits zote ambazo ziko ndani ya Mungu, huyu ni zake, maana Mungu ni baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Na uamini hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na uamini hilo. Mtu mmoja akawa analia sana. Anasema, oh, mimi nimekufa. Oh, nafuata tayari niko na kansa. Hata imetoka huku mdomoni. Nikamwambia, wewe unasema unafanya nini? Ati unakufa. Kuna mabango yanawekwa hapo ya kwamba huyu amekubali na amesema na anaamini ya kwamba amekufa. Kwa hivyo yataandikwa. Nitakwambia futa hiyo kabisa, ifute sasa.
Bwana asifiwe. Nikamwambia hiyo maneno yafute sasa, maana ni hatari kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia sasa fanya kile ambacho ninakwambia. Kwanza umemkosea Mungu, teremka magotini, omba msamaha. Unapoomba msamaha ukimaliza, nitakuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari maji yanatoka kutoka kwa mdomo, yanatoka yanaanguka, hawezi kufunga mdomo, nyama imetoka, ni kansa. Kidonda kiko ndani kinaendelea kuendelea, kinatatamuka. Tena kutatamuka ni Kiswahili. Ha? Bwana asifiwe. Akaomba msamaha, akatubu ule ujinga wake, ule upuzi wake, akatubu. Nikamwambia sasa simama. Haleluya.
Amen.
Keti hapo, chukua mkono wako, weka kwa mdomo wako. Mimi ni mtu wa kuamurisha vitu, ninaviamurisha, ninaamurisha. Funga macho nikuombee. Mwambie Bwana, ninaamurisha hii maji inayotoka ikome kuanzia sasa. Hiyo nyama inayotoka irudi ndani kuanzia sasa. Hayo maumivu yaondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yaondoke na awe mzima kuanzia sasa. Haleluya. Alikuwa haniiti mtumishi, ananiita mtumishi saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale aliyoyaona ni maajabu. Hiyo mambo ilikauka, maji ilikauka, kidonda kikakauka, mpaka sasa anasema bado kakovu kadogo tu kanakwenda. Nikamwambia hiyo yako pia kataondoka. Bora utii na usirudie ule upuzi ulikuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa walipata kibali. Maombi yanasababisha mpaka unapata kibali. Usijisumbue na mtu ati ho mume wangu ananifanya hivi, ho mtoto wangu ananifanya hivi, ho ndugu yangu ananifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona anafanya hayo mambo, mwambie Mungu, huyu ni mtoto wako, ulimuumba mwenyewe na kupatia mwenyewe, mshughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Mshughulikie. Mwambie Baba, nimekupatia huyu mume wangu, mninyoshe, maana ako kombo kombo, mnyoshe. Haleluya.
Amen.
Wacha kupiga kelele tu, oh, unajua mimi hata mimi nitafanya. Makofi. Umeanzaje? Haleluya.
Amen.
Mwambie Baba, huyu ni muumba mwenyewe. Huyu nakupa wewe, mimi amenishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenishinda huyu. Ingia maombi sasa ya siku 3 kavu, ama wiki nzima ukinywa maji peke yake, uone kama hatukutageuza mtu hapo. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unacheza na Mungu. Tatizo ni ya kwamba watu hawataki kuomba. Haleluya.
Amen.
Wewe wataka tu ule omena na wanasi tu kila wakati, sima tu, mara kwa mkate tayari, mara unachukua maombi siku moja, tena unanunua mkate asubuhi tayari na siagi waweka, hadi ikifika 12 uwe chai tayari iko kwenye thermos, hata na kungojea wewe. Ikifika saa 10 unasikia kuhalwa halwa, unachukua tayari hata 12 haitakuwa tayari. Wewe kutageuka mambo kweli. Hawa ilikuwa siku 3, siku 3 kavu. Tatizo la watu hawataki, hawapati, kuna vitu hawavipati ni kwa sababu wamekataa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka tu aende akaambiwa, sasa wewe unajua tatizo hili la kwako lataka 1000, wewe lete tu, nitakuombea na utapata. Utapeleka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utayavunja sana hayo madhabahu, utayavunja sana. Dawa hapo ni uombe. Bwana Yesu asifiwe. Omba wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mkabidhi Bwana hilo tatizo lako, mwambie Bwana, mimi nimeamua tu sitakula sitakunywa kwa siku fulani, naomba Bwana hili jambo ulishughulikie. Angalia hawa, siku 3 tu, siku 3 tu, tayari Bwana ameitika, tayari Malkia anaenda kuingia pale, tayari yule mfalme anaanza kubobota mwenyewe. Oh, mimi nitakupa. Ni nani amekuuliza? Sijakwambia unipatie nusu ya ufalme wako, nimekuja nikuelezee tatizo nililonalo. Wewe unaanza kusema. Hata kama ni mimi Esther ningemwambia haya haya, nataka tayari hiyo nusu ya ufalme wako nataka. Unacheza na nusu ya ufalme wewe, nusu ya Kenya. Unaweza kujua?
Amen.
Lakini alijua ukifuma ngoma katuoa ngoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tell me in Kiswahili. Lucy, tuambie Kiswahili. Ukihuma ngoma katuoa ngoma. Sasa huyu alikuwa na hiyo maneno ndani yake. Alikuwa ametuma aende akazungumze na yeye kuhusu tatizo lililoko. Hakuenda kuongea mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe siku nyingine ukitumwa, enda ukaseme vile ambavyo umetumwa. Wacha kupeleka mambo mengine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata kibali. Hapa ni kwa sababu ya maombi. Walikuwa hodari, walijua nguvu zao wanazitoa wapi. Nguvu za Mkristo unazitoa katika maombi. Haijasema ya kwamba uende ukaombewe. Imesema, Yesu amesema ombeni nanyi mtapewa. Sio ni uombe mwenyewe. Jipatie nafasi nzuri ukaombe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombeni huko sijui na nini na nini, utaombewa sana. Maombi ya kuombewa ni mazuri, lakini ya kuomba mwenyewe ni mazuri zaidi. Maana zile nguvu zinakuja direct kwako. Ndio maana unaona Esther alikuwa anaombewa huko, lakini yeye pia walikuwa pamoja katika hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Hata kama umemwambia mtumishi niombee, na wewe pia ni uombe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaenda huko wanasema ni kuvunjiwa madhabahu, tena wewe pia ni uombe, ufunge na kuomba, ndio mkaungane, ndio muombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Si ati unamwacha tu yeye tu aombe tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. So Esther walijua, Wayahudi walijua siri ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyojua Samsoni ya kwamba siri ya nguvu zake zilikuwa ziko kwa nywele zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliponyolewa kiparangoto, nguvu zilipotea. Tell me kiparangoto Kiswahili. Oh, kiparangoto alafu huko ni kipara. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zetu ziko katika maombi, wapendwa. Kila mmoja ujue hivyo. So unakwenda kupata kibali. Hata kama kitu ulikuwa sio kipate wakati huo, utakipata kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na si kitu, vitu. Ndio maana nikakwambia kwamba kuna mtumishi alikuja akajihusisha, akaniambia kwamba tumuombe. Kuna mambo fulani nilikuwa namuombea. So tulipoanza maombi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaja nikaonyeshwa katika ulimwengu wa roho ya kwamba ako mahali kuna bonde na kuna gari hapo, anasema kwamba hii gari imeshindwa kuvuka huku. So naomba mtumishi uichukue uiweke kule. Haya, kwenye bonde katika maisha ya kawaida unaweza kuinua gari wewe? Hata hao wenyewe wanatembea na ile inaitwa nini? Ya kuinulia hii gari ili tairi iwekwe inaitwa jeki. So aliponiambia hivyo, katika ulimwengu wa roho tumepewa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaenda pale nikachukua ile gari, nikaiinua, nikaitoa pale kwenye bonde, nikaweka upande huu, nikamwambia haya mtumishi, panda ufanye nini? Tulilokuwa tunaliombea likaja lingine gari. Alikuwa yeye ni driver wa hizi gari za kukodisha. Bwana Yesu asifiwe. So akawa ameomba Mungu ampatie yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yake
mwenyewe.
Tulipoona hiyo, wazungu wakaja wale wa Zion. Haleluya.
Amen.
Na yeye alikuwa wakija, yeye ndio anawatembeza na gari ya kukodisha. Ikawa siku nyingine walikuwa wamemuuliza, hii gari ni yako? Akasema hii sio yangu. Kumbe wameweka moyoni ya kwamba huyu tutamkomesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe pia ukomeshwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe walikuwa wanataka kumkomesha ili ya kwamba wanataka kuja waje wamununulie yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kama ni pesa ulikuwa unataka, Mungu akukomesha, akupe pesa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama chochote unachokitaka Mungu akukomeshe, akupe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So walipokuja wakaamua ya kwamba waje wamkomeshe. Wakaja wakamwambia, sikiza, hatutaki kuja Kenya kuja kutembea na gari za watu wengine, tunaenda tukakuchukulie yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe upewe yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Upewe ya kwako tena iandikwe jina lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iandikwe jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninapokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Napokea.
Basi mwenye anapokea huwa anafanya hivi, ninapokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Fanya hivi, ninapokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hata wewe Bwana akupatie ya kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Iandikwe jina lako na mbingu imesikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So walijua, na ikawa yule bwana akaja ana furaha na machozi mengi, machozi ya furaha, si machozi ya kulia kwa sababu amepiga, kwa sababu amepata, Mungu amemtendea jambo la ajabu. Ikawa ni ya kwamba sasa hata kuwa na tajiri wake aje anaenda kumpelekea elfu ngapi? Taxi ni pesa ngapi kwa siku? Kama 3,000, 4,000 taxi. Sasa hiyo nne sasa itakuwa ni yake. Bwana asifiwe. Itakuwa ni yake hiyo nne. Hata wewe pia itakuwa ni yako hiyo ambayo unaitoa kwa jina la Kristo, itakuwa ni yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akukomesha, akupatie ya kwako katika jina la Yesu Kristo.
Pokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Pokea.
Maombi. Wakawa hodari, wakajua uhodari wetu sasa, ili tupate kusurvive, ili tupate kushinda, lazima tuingie maombi. Na wakaingia maombi, wakaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona sasa mipango yote ya mauti waliokuwa wamepangiwa ili ya kwamba wauawe, Bwana akaifutilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ya kwamba mipango yote iliyopangwa na adui yako, mipango yote iliyopangwa na wachawi na waganga kwa ajili ya maisha yako, Bwana ayafutilia mbali.
Amen.
Bwana ayafute kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana ayafute tena 7 mara 70, yafutwe, yafutwe, yafutwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Uende kule unakotaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Upate kile unachotaka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Na ubarikiwe sana. 17 anasema kwamba kila silaha. Hebu soma pale. Anasemaje? Isaya 54 mstari wa 17. Isaya 14 mstari wa 17. Anasemaje? Yes.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa.
Aha. Utauhukumu.
Utahukumu kuwa mkosa.
Yeah.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Amen. Anasema huu ndio urithi wa watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema watumishi, hasemi washirika. Ndio maana nakuhimiza wewe, jiingize katika utumishi katika nyumba ya Bwana, ukamtumikie Bwana, maana watumishi wa Bwana wana haki yao. Sijui kama unanielewa, sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Nakwambia ya kwamba watumishi wa Bwana wana haki yao. Hebu turudia ule mstari.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
Yes, urithi wa watumishi wa Bwana. Tena anasema huu ndio urithi wa Bwana. Aha. Hapo mbele.
Watumishi wa Bwana
Huu na haki yao.
na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Kumbe watumishi wa Bwana wana haki yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Bwana amesema hapo ni ya kwamba silaha zozote zitakazotengenezwa, zitakazoundwa kwa ajili ya watumishi wake huyu Bwana hazitafanikiwa. Fanya bidii, uwe mwombaji kanisani, uwe unafanya chochote ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uje usimame hapa mbele urukeruke uhubiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi zingine hazina formula ya kuomba. Wewe uwe tu mwombaji, uombea kanisa, ombea washirika, ombea watumishi wa Bwana, ombea wale wanasimama hapa, maana hao wanawindwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona vile ninavyoongea hapa, fanikiwa, inuliwa, nini na nini. Shetani hapendi, kwa sababu nikisema hivyo kweli inafanyika katika ulimwengu wa roho. Sasa huwa hapendi. Sasa huwa sisi watu kama sisi tunawindwa sana ili tunyamazishwe, na hata hawataweza kutunyamazisha, maana maandiko yamesema vizuri ya kwamba kila silaha, hata wakiziunda silaha za namna gani, wataunda mishale, wataunda panga, wataunda mawe, wataunda vitu gani, hawatafanikiwa. Hata wakileta roho za mauti, wanataka watubandike roho za mauti, hizo roho za mauti nazirudisha kwao, zikawakamate, ziwaue wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Chochote kilichopangwa kwako na kirudisha kwao by force by fire, kiwarudie kikawapige tena 7 mara 70 kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ile nguvu ambayo ingekuja kwako kutekelezeka hapo irudi mara 7, ikawarudie hao wenyewe wakapigwe mara 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapigwe mara 7, waharibiwe, wamalizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoke kwa njia yako. Kama kuna mahali wamezuia, wameziba njia, na wapige watoke. Sema ninapita kwa jina la Yesu.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana Yesu Kristo makofi mazuri. Utapita, unapita. Tukisema unapita, umepita. Watakuangalia, wanasemaje wale? Wanasema kwamba watakuangalia kwa vioo. Bwana Yesu asifiwe. Bado utakuwa umepenya, utakuwa umeenda, utakuwa umepita, umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Upande wetu, upande wa Yesu ni upande wa kufanikiwa. Hakuna kufungwa fungwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi hatutumii kamba, hatutumii vitambara, hatutumii maji. Hiyo mambo kwetu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamwamini Yesu, imani moja. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiende kukudanganya. Wewe uchukue kitambara nenda kaweke pale juu, hakutaingia mchawi. Yeye ndiye mchawi. Bwana asifiwe. Ni imani gani anayokupatia hiyo? Biblia inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo si ya kuonekana, hata ni yasiyoonekana. Halafu huyu anasema nini tena? Anakuuzia. Haleluya! We, chungana nao sana hao watu. Haleluya! Chungana nao. Wanataka uwe mtoto mtoto siku zote, na tena wanataka wakuingize kwenye vyama vyao. Unanunua nguvu za Mungu wewe? Maji unanunua, vitambara unanunua. Bwana Yesu asifiwe. Ati ukiwa mgonjwa toa kamba ujifunge mkononi, na bado ni wagonjwa mpaka leo, bado wana matatizo mpaka leo. Lakini sisi tunamwamini Yesu. Yesu anatufungua, anatutakasa, anatuponya bila hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana wewe ukiwa umeamini hilo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio imani, mambo mengine kando. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya sawa. Ndio maana nikakwambia kwamba kuna ndugu alikuja pale, anambia anasumbuliwa na mapepo sana. Haleluya. Nikamuuliza uliza, akasema kwamba mimi naenda kule kwa yule anayeuza vitambaa. Wewe usitaje mtu. Usitaje mtu. Nyasi. Bwana asifiwe. Wewe waenda huko, uliuziwa maji, ukauziwa vitambara, hata zingine umejifunga mkononi na bado wasumbuliwa na mapepo. Nikamwambia sikiza, kama unataka nikushughulikie, toa hizo vitu, tupa kabisa. Hiyo mavitambara lete hapa nichome. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si imani ya sawa, hiyo ni imani ya mapepo ya kuuziwa vitu. Iko ndani ya Biblia. Kuna mmoja alikuwa anataka kununua Roho Mtakatifu, akaamua potelea mbali na hayo mambo yako, potea. Tena maandiko inatuonya Ya kwamba hata kama ni malaika kutoka mbinguni akija na injili nyingine isiyokuwa hii ya Yesu, na alaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ana magari mangapi, haijalishi ana nyumba ngapi, haijalishi ana washirika wangapi, lakini akija na injili ambayo ni tofauti na hii ya Yesu alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye bwana. Kuna kitu kama hiyo. Unauza nguvu ya Mungu wewe? Shetani, rajimu. Oh, wale wenzetu wanasemaje? Kuna kitu kama hiyo. Mtu asikudanganye. Wanadanganya. Mwamini Yesu. Ndio Yesu anasema kwamba yoyote myaombayo katika sala, aminini ya kwamba mmeyapokea, nao yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yatakuwa yenu. Hakuna mambo ya kutumia vitu hapa. Huo ni utoto, tena ni ushetani. Haleluya. Ni utoto tena ni ushetani. Na kuna wale ambao hawauzi lakini wanatumia hivyo vitu, watakufanya uwe mtoto kila siku. Kwa sababu maji yakiisha, naenda kwa mtumishi nikapewe maji. Yakiisha, unachota ni chupa na kigeleni chako mbio kwa mtumishi. Haleluya. Yaani sasa wewe umeondoa tumaini lako kwa Mungu, umelibandika kwa mtu, which is very wrong. Atakufanya kuwa mtoto kila siku. Ni ujue jinsi ya kuomba wewe mwenyewe na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ujue jinsi ya kuomba wewe mwenyewe. Ukisema ninaachilia damu ya Yesu Kristo, hapa ninaachilia damu ya Yesu juu na chini, anga yote naachilia damu. Uamini ya kwamba hiyo inatendeka, na ukweli ukiamini hayo ndio yanayotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine wanakuambia kwamba sema ninapokea, ukisema ninapokea, fanya hivi, ninapokea kwa jina la Yesu. Si ninapokea tena umekauka hivi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Rero kakaratasi ni okay. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikianza kuongea huwa naongea sana. Hivi iko namna gani, lakini napenda kuongea. Lakini maneno yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata time pia tuangalie. Haleluya.
Amen.
Maana Yesu anasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Na hata huyo mwanadamu pia hataishi kwa hilo neno tu, bali kwa mkate. So kunaria wali, halafu neno la Mungu pia tunaliwekelea. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, na ujue ya kwamba unapofunga na kuomba unapata kibali. Hata kama vitu vilivyo vitendeke kwa muda mrefu, vinavutwa, vinakuja karibu, vinafanyika mara moja, kwa sababu unapofunga na kuomba ile mbingu yote inaelekeza majibu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga na kuomba, Bwana aelekeze majibu kwako na ukapate kupokea kile unachotaka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usipende kula sana. Haleluya. Ndio kuna watu wana appetite ya kipepo. Mkisema kesho mnaanza maombi, hiyo njaa itaanza saa 9 za usiku. Maana kuna pepo ndani, na inyamazisha hiyo pepo kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ninaomba unipe njaa ya kupenda maombi ya kufunga na kuomba. Kila wakati mwambie Bwana, nipe njaa ya kupenda maombi ya kufunga na kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu uliye ndani yangu, nipe njaa ya kupenda maombi ya kufunga na kuomba. Maana bila hiyo hausongi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu wa dini, sisi tumeokoka, tuko na Yesu, tuko na Roho wa Bwana. Haleluya. So mwambie Bwana akusaidie, Roho wa Mungu aliye ndani yako akakupe njaa ya kupenda maombi ya kufunga na kuomba. Mimi nitamalizia pale. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema.